Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania DCEA imekamata jumla ya kilogramu 3,182 za dawa za kulevya aina ya heroin na methamphetamine zikiwa kwenye vifungashio vya kahawa na majani ya chai. Dawa hizo zimekamatwa katika operesheni maalum iliyofanyika jijini Dar es Salaam na Iringa kati ya Disemba 5 hadi 23, 2023. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Disemba 27, 2023, Kamishna Jenerali Aretas Lyimo amesema tangu udhibiti uanze, DCEA hazijawahi kukamata kiasi kikubwa cha dawa kama ilivyo sasa, na iwapo zingefanikiwa kuingia sokoni, watu milioni 76.3 wangeathirika.
Ukamataji huu umehusisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania tangu kuanza kwa shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya. Kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa, endapo zingefanikiwa kuingia mtaani, zingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni 368,000 kwa siku. Hivyo ukamataji huu umeokoa nguvu kazi ambayo ingeangamia kutokana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa ya kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hiki kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamatwa kingeweza kuathiri zaidi ya watu 76 milioni, lakini ukiangalia population ya Tanzania ni watu 62 milioni. Kwa hiyo hii dawa ilikuwa itumike hapa nchini, lakini pia na nchi za nje. Kwa hiyo ukiona kwamba operation hii tulioifanya tumeweza kuokoa watu wengi ambao wangeathiriwa na dawa hii ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.
Aidha, amesema katika operesheni hiyo watu saba wamekamatwa, kati yao wawili ni raia kutoka Asia.
Hivyo watuhumiwa waliokamatwa ni miongoni mwa mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya inayofuatiliwa hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hawa tuliowakamata ni mitandao mikubwa, ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa kimataifa ambao wanafanya biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya katika nchi mbalimbali duniani, na ndio hao tuliowakamata, na ndio hao ambao wawili kati yao wana asili ya Asia, na hizi dawa wanazisafirisha kwa njia ya bahari na kuzisambaza katika maeneo mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani, lakini nyingine ndizo zilizokamatiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya operation hiyo kubwa na kufanyikiwa kukamata kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania.
Mimi ni Shenuna Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.